Aoneavyo shauku vijito vya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Huyu anayezungumza maneno haya ni mfalme jamani, hajapungukiwa na kitu kama ambavyo mimi nimepungukiwa. Ni Daudi, yuko ikulu huyu, lakini ana muda wa kutenga aende mbele za Bwana. Alafu anamweleza kama vile hayala, kama vile digidigi wanavyoionea mito wakiwa na kiu, wamekimbia wamekimbia, vile ambavyo wanatapatapa. Anasema ndivyo moyo wangu unakuonea shauku, ndivyo moyo wangu una kiu mbele zako. Ukiweka kiu hii utafanikiwa kama huyu baba alivyofanikiwa. Haya mambo yanahitaji kiu ndani ya mtu mmoja. Haya mambo yanahitaji shauku ndani ya moyo wa mtu mmoja, kwamba mimi nimeamua kwa kiu, kwa ajili ya hili nitakwenda na Bwana, kwa ajili ya hili nitafunga. Leo hatuna watu wenye shauku ya kwenda mbele za Bwana, hatuwezi kufunga. Mifungo tulishaiacha. Ni kwa sababu gani? Hatuna shauku. Lakini Daudi anasema nitakwenda mbele zako, nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu, inakuonea kiu, Mungu aliye juu. Ni lini nitaweza kwenda kukutana na Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku kucha, kwa sababu kuna watu wananisema vibaya. Sasa watu wakikusema vibaya, wewe unataka kushindana nao, unasema nitamwendea kwa mganga. Daudi anapata nafasi ya kumwambia Bwana. Alipotea tu, mlango huu haukuwa wa kwake, kapotea tu, kajikuta ameingia tu. Hivi umewahi kukutana kwamba mtu amepotea eh? Ameingia ofisi ambayo sio yake. Sasa hawa kuna watu wamepotea, wamejikuta tu wameingia huku, lakini hawana huo mzigo, hawana. Endeleeni huko kumtumikia huyo mliyemtumikia, endeleeni kuweka shauku huko, kwa sababu kila tunapogeuza namna hii, labda mfanye hivi aviendi, labda mfanye. Watu kama hao unaweza ukawasaidiaje? Huwezi kumsaidia mtu kama huyu, ameshafika mahali amekoma. Mtu akishafika mahali amekomaa, huwezi, utamkwaza bure, kwa sababu unachokiona yeye haoni. Haoni kwa ajili ya kesho, lakini mngekuwa mnaona kwa ajili ya kesho, mnaona kwa ajili ya usalama wa maisha yenu na watoto wenu na nyumba zenu, mngefanya kwa bidii, mngefanya kwa sababu hamfanyi kwa Mungu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo Bwana angenisaidia niwe na mzigo wa kumtumikia Bwana, ingelikuwa nafuu. Lakini neno moja nimelitaka kwa mme wangu ili asiniache, utaachwa mchana kweupe. Tatu, kwa sababu umesahau ulinzi. Usalama wa kwako ni Mungu. Ndoa yako inalindwa na Bwana. Ndoa yako imeshikiliwa na Bwana. Mafanikio yako yameshikiliwa na Bwana. Huko ndiko kustawi, huko ndiko kufanikiwa. Siku ya siku utakuja kusikia mambo ya ajabu. Mume wako ameoa sijui mtaa wangapi ameoa. Utajisikiaje na wewe ulikuwa unasema mimi siwezi siwezi nani, niko hapa siwezi kwenda kukesha kwa sababu mume wangu alafu mwisho wa siku mume wako limekusaliti, limeenda kuoa mzinga. Alafu nasikia ana watoto wawili. Vipi utakavyotoa macho? Si wewe mlinzi wa kulinda mume wako unajiweza we bouncer? Sasa mpaka anaenda kuzaa mzinga, wewe ulikuwa wapi? Unaweza ukakurupuka na vitu vyote unavyokurupuka. Wamekufundisha upuzi tu. Mimi ni mwalimu wa ndoa na familia. Sifundishagi vya kukurupuka hivi. Twende tukasikilize, wamesema wanafundisha ndoa. Nani. Wamefundisha. Hakunaga watu wanaojua kufundisha ndoa kama wenzetu wa upande wa pili. Wanafundisha bwana. Wanawacheza watoto hata wakiwa na miaka 5 wanawacheza. Wanawafundisha vitu vya ajabu. Wamekalilisha huko kichwani. Lakini kila asubuhi ndoa zinavunjika. Kama ingelikuwa hicho ndio kitu cha maana na cha msingi, cha thamani, ndoa zingekuwa zinavunjika. Za kwetu zingekuwa zinavunjika. Kama ingelikuwa sisi ndoa zao zinatembea kwa nidhamu ya kuvaa, sisi nani angeolewa?
Unakuta mtu ameficha sura hata haonekani, ligedenge si ligedenge da limeficha, lakini unashangaa kesho limerudishwa nyumbani. Ni nini kimetokea? Aliyokuwa ameyatarajia, shauku aliyokuwa nayo, amekutana na kituko kingine. Shauku yako ipeleke kwa Mungu. Shauku yako ng'ang'ana na huyu Mungu. Siri kubwa ninayoweza kukupatia jioni ya leo, weka kiu kwa Mungu. Tembea na Mungu. Daudi anaona vitu vya msingi sana. Biashara yako bila Mungu haiwezi kavuka. Waswahili wanasema haiwezi kutoboa. Haiwezi kutoboa. Kwa sababu kuna watu wanakuwazia mabaya. Unatoboaje kwa mfano? Mwanangu Yohana, bila Mungu unategemea unafanyaje? Wewe umeshaambizana na watu barabarani kwamba nitakubeba, nitakupeleka, nitakupeleka. Mabodaboda yalivyo mengi namna hii, si msaada tu wa Mungu. Ni huruma tu za Mungu zinakupatia mteja. Kwa nini usikae kwa huyo Mungu? Mwenzio amefunga ilizi hapa kiunoni hapa, inapumua tu, inapumua. Wewe uko ngozi wazi toka mwanzo mpaka chini, full suit, mkanda tu umekuzuilia hapa. Alafu unajidai na huyu Mungu mwenyewe umemshikilia kama uzi ya sijui nini. Kaa vizuri na Mungu, usalama wako ndio kwa Mungu. Mwenzio analiilizi, mwenzio ana bonge la lipete limekaa hapa limeweka namna hivi. Mnaonaga yale mapete, mnafikiri mapete fashion. Watu wanauza kabisa, mtu anasema anauza pete ya bahati. Wewe umeshapita kwenye pete ya bahati, si mmeshazionaga ofisi ya pete ya bahati? Iko wapi we baba we? Mtu amevaa pete na bonge la licheni, alafu nasema amevaa cheni yenye msalaba. Nani amekwambia msalaba ni kila msalaba ni msalaba? Kila msalaba nani amekwambia ni msalaba? Alafu unacheza naye. Alafu mko naye kwenye ofisi moja, alafu anasema Velo nipishe kwa afisa ni, Tehama nipishe kwenye ofisi yako. Unampisha kwenye kiti. Kumbe mwenyewe anaachia ushuzi. Baada ya siku tatu tunashangaa watu pale ndani hawakuelewi. Kumbe mwenzio ameshakuletea vya kukuletea. Mtake Bwana atakusaidia. Unafanya kazi na watu wa ajabu walioaga kwao. Wewe hata kwenu hukujui na hujawahi kuaga. Na Mungu wako unatoka mlangoni unashindwa kuaga. Unashindwa kuaga. Mtake Bwana na nguvu zake. Naombeni niangalieni mimi. Unashindwa kumtaka Bwana na nguvu zake. Bwana atatusaidia. Ninaenda kuhitimisha. Naona nikupe maandiko hayo ya kutosha, japo nina maandiko mengi sana. Naomba nisome tu andiko moja la mwisho, Yoeli 1:20. Tunapomaliza mwaka, tutakapokutana Jumatano, tutakaa hapo tutulie. Natamani nikufundishe ni tuumbe kitu, tuunde donge la shauku ndani, donge la kiu ndani ya mtu mmoja, ili aweze kujua kujisimamia hata kuomba. Leo watu hawataki kukaa na Mungu. Watu hawataki kuomba. Lazima ufanane na Bwana. Bwana ana anointi kwako. Kuna vitu anaviachilia kwako. Kuna tabia Mungu anaziachilia kwako. Una mitabia migumu ni kwa sababu hauna muda wa kukaa na Bwana ili Bwana aachilie kitu ndani yako. Pokea shauku ya kukaa na Bwana ili Bwana aachilie tabia zake ndani. Tabia ulizonazo zinatoka wapi? Mbona tabia ulizonazo sio za kimungu? Hivi tabia ulizonazo ni za kimungu? Maisha unayoishi ni ya kimungu? Hayo sio ya Bwana. Shauku yako, kaa kwa Bwana. Chukua tabia za Bwana, mfananie Bwana. Ninyi ni wana wa Mungu. Mwana wa Mungu, mwana wa mbwa ni mbwa, si ndio? Mwana wa punda ni punda. Sisi ni wana wa Mungu, tunamfanania Bwana katika lipi? Tafuta shauku ya kukaa na Bwana. Hivi kuna mtu mwingine anasema nimechoka na wewe. Utakusaidia mahali umesahau chumvi, utakusaidia. Utakusaidia kwa sababu upako ule, ile nguvu ya Mungu iko ndani yako. Tamani kuwa na shauku ya kwako binafsi kumtafuta Bwana, alafu Bwana atembee na wewe. Ukiwa na kiu, hatutalazimishana hivi tunalazimishana leo. Leo watu hawana kiu ya kumtafuta Bwana, ndio maana watu tunapiga. Ndio maana watu leo tunasema mpaka tunakosea, ni kwa sababu ndani ya watu hakuna kiu ya kumpenda Bwana.
Hatuna kiu, tumetembea kwenye maisha ya kawaida, hatuna kiu. Kiu tulizo nazo ni kwa sababu ya maelekeo ya mambo mengine. Ndiyo maana kuna vitu vimepungua, alafu vingine vimeongezeka. Mtu mmoja anasema mimi nipungue, Kristo afanye nini? Aongezeke. Lakini sasa Kristo amepungua ndani yako, hayo unayoyatamani na shauku yako kufika yameongezeka, ndio yamechukua nafasi kubwa ya maisha yako. Lazima kuna mahali utashindwa, lazima kuna mahali utafeli. Leo amua wewe upungue, hayo yapungue, alafu Kristo aongezeke. Popote utakapotembea, hata hujajitambulisha, watu watajua wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu ndani yako kutatoka chemchemi za maji yaliyo hai. Leo kuna watu wanazungumza vibaya mpaka unasema hivi huyu ameokoka? Neno limeshinda.